Wanafunzi wangu, hamjambo?
Nyama tu.
Siku ya leo ni tarehe 9 mwezi wa 12 2023.
Tunajua.
Na somo letu la leo ni historia.
Ah, sawa, siku ya
Mada ya leo ni siku.
God have mercy upon us.
Naweza mkaniambia maana ya siku ni nini? Ngoja niwafafanulie kidogo ili mniambie.
Siku tulia mwalimu, siku inaanza vizuri. Wimbo wa naye nakumbuka ni define ile siku.
Tulia nikupe define yake.
Sawa.
Maana ya siku. Siku ni Sawa.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Siku ni.
Siku ni siku ni
Siku ni siku ni
siku ni siku ni
eh.
Eh. Mwalimu na unyamwe siku ni siku
Ambayo
Ya leta mwalimu sawa
God have mercy upon us.
inapatikana
Mwalimu wazi kamalizia huko mwishoni ukamwona macha wapi?
Inapatikana
duniani Eh.
mwezini.
Niko kwenye hedhi sasa, ni mzunguko wa rangi.
Na ukitaka majibu sahihi kawauliza wanaofika mwezini.
Anaongea.
Sawa sawa, wewe mwanafunzi. Ah, nina swali kwako. Siku ni nini?
Siku ni
Ehe.
Mercy upon us.
Vizuri sana, mpigie makofi. Wewe mwenye macho kama mwezi. Siku ni nini?
Mwalimu mimi mwenye sitaki shobo hata sisi makofi.
God have mercy upon us.
Siku ni nini?
Unaanza kutoa siri na wewe.
Nitakukanyaga makofi. Siku ni nini?
Siku ni siku ni.
Najua wanafunzi wa mem kwa baya mna matatizo mengi.
Ninakosea. Siku ni ndio hivyo yani.
Ehe, uko vizuri sana, utafaulu na kitu hivyo.
Nitapata wapi?
God have mercy upon us.
Haya, Baada ya kupatikana siku inatokea nini?
Ana mkazo.
Kizaizai. Mimi na swali, pasingekuwa na siku ungepatikana?
Kuna siku ya kuzaliwa wewe.
Nani kuzaliwa?
Kuna siku njema,
Kuna siku ambayo ulitungiwa mimba. Aina za siku hizo nakuja kufundisha
Na kuna siku
Upon us.
siku ifuatayo, siku ijayo,
Wewe mwalimu ulikuwepo.
Siku iliyopita,
siku iliyopita nayo ni siku. Umesikia?
Siku ya kuja Mungu.
Tuishie hapo darasa langu leo, tuonane kesho.
Ah.
Mnaweza mkaenda nyumbani.
Kwa kitabu kule kuhusu siku ya kupata mtoto.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Wanafanya.
Tutaongelea kesho, siku hiyo tutaongelea kesho.
Nataka mimi siku ya
Siku ya kesho ndio tutaongelea siku ya kupata mtoto. Umesikia?
Tuongelee siku ya kujifunza.
Siku ya kujifunza ni kesho hiyo hiyo.
God have mercy upon
Ni tarehe.
Nendeni nyumbani mkawasalimia wazazi wenu, na kesho mwahi kufika asubuhi mapema.
Naenda kuwahi wali sio wali wangu nyumbani.
Ah, kumbe tena wewe. Watakuloga.
God have mercy upon us. You get it?